Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, muda hautoshi. Mambo ni mazito, muda hautoshi. Zuchu ameweza kushambuliwa sana baada ya hii video bwana ya Diamond Platnumz bwana akiwa anagawa pesa huko Marekani kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameweza kushambuliwa mno. Watu wengi wanasema yuko wapi Zuchu aweze kuona hili. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, jamani, naombeni msaada, mumuite Zuchu popote alipo waje aone hili. Akaja akasema pia kwamba Zuchu ana kibarua kizito walai. Akaja akasema kwamba anataka jina bora ajulikane yupo naye. Akaja akasema kwamba inahitaji moyo sana kudeti na huyu jamaa, kwa sababu kwamba ndo maisha aliyoyachagua. Akaja akasema kwamba maisha aliyoyachagua ndivyo anavyotaka, ni kuvumiliana. Akaja akasema mwanamke wake yuko wapi? Atweki pia, akweki emoji ya kucheka. Akaja akasema jamani, muwe na huruma, Zuchu hawezi kutweki. Akaja akasema kwamba kwa wowowo gani alilonalo. Huyu akaja akasema kwamba kwani ako na nini, ako na nini ya kutwekisha? Akaja akasema atweki na kibampa. Kibampa sijui ndo nini. Huyu akaja akasema kwamba kwa kalio gani alilonalo la kutweki? Akaja akasema mbona wewe mkorofi kwanza, mbona wewe mkorofi hivyo? Anasema kwamba kwanza hajafata makalio amekipenda kifua. Akaja akasema kwamba akiruhusu afanye hivyo huyo akupendi. Okay, so hapa anasema mwanaume wako akiruhusu utweki basi huyo jua akupendi. Kwa sababu kwamba Zuchu mbio kwa Kesha kuongeza makalio. Akaja akasema sio tu kalio. Sasa kwamba Kesha pia atamfanyia ya kumfanyia Zuchu. Okay. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maskini wa Mungu Zuchu sijui inakuwaje. Akaja akasema huyu si bwana harusi mtarajiwa huyu. Akaja akasema pia kwamba hajafata makalio amekipenda kifua nataka dona. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema mkwewe Bi Khadija Kopa, malkia wa michambo, yuko zake Marekani anacheza na madem. Huyu akaja akasema kwamba mama yake Sultani Mshari. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Alafu anaishi kwenye nyumba ya kupanga jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu huko alipo sijua na hali gani maskini. Huyu akaja akasema kwamba Zura njoo uone bwana wako anavogawa maokoto huku. Huyu akaja akasema sijaona, wacha nirudi kwa, anasema kwamba ni dola moja moja hiyo hata usitishike. Akaja akasema sijaona, wacha nirudi niangalie. Kwa sababu kwamba Zuchu typing, Zuchu delete. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtu wangu yule wa kifua sijui yuko wapi. Huyu akaja akasema kuna mtu ana type na kufuta jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hizi video jamani, asizione Zuchu atalia sana. Eti hizi video asizione Zuchu maana atalia, atalia, atalia sana. Akaja akasema kwamba Zuhura ana kazi sana isee. Akaja akasema na vichuchu vyake vile sijui itakuwaje. Sasa kwamba sina la kusema mie. Akaja akasema pia kwamba twendeni mahakamani sasa jamani. Zuchu anatakiwa beti kwenye kampuni ya Beti Power kwa sababu ni kwamba kwa sababu ina keshi au jamani gani wewe. Akaja akasema Zuchu, kumbe nyie matajiri ndivyo hivyo mlivyo na hamsemi, huku wanangu tunaomba msaada. Akaja akasema pia kwamba nimecheka kwa nguvu kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba hizo pesa angeenda kuwapa watu waliopata maafa kule Hanang jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba aisee Zuchu ana moyo wa chuma cha reli. Huyu akaja akasema pia kwamba sana tu ndugu yangu, wewe acha namuonea mpaka huruma. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio poa jamani, Hanang wanataka msaada, nendeni mkawasaidie. Zuchu ana moyo wa pekee.
Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sisi kwani angenipa hizo pesa jamani, nikakuzia mtaji wangu huku Sumbawanga ningemshukuru sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Da, anasema kwamba wacheni jamani, mapenzi yaitwa mapenzi. Zuchu huko alipo sijui ana hali gani, anavurugika kichwa. Huyu akaja akasema hivi Zuchu uko wapi jamani? Huyu akaja akasema wa nini afanye nini mwaya? Huyu akaja akasema yupo Mwananyamala, kwa sababu kwamba huyo ni msanii, kwamba ni vitu vya kawaida sana hivyo kuviona, hakuna jipya hapo alofanya, kusema Zuchu atamaindi. Huyu akaja akasema kwamba yuko Mbezi Beach, ulikuwa unamhitaji. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mfanyakazi tu. Anasema kwamba ama bosi anasemaje? Kwa sababu kwamba nyie Zuchu, alafu anasema eti Mondi kakifuata kifua. Kwa sababu kwamba Zuchu au ni jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba hivi Zuchu yupo wapi jamani? Anasema kwamba dola moja moja hao wadangaji cheap kweli yani. Akaja akasema baadaye zinarudi Uswahilini, wanafanya sana hiyo. Akaja akasema kwamba DJ, kwani DJ tafadhali lete ngoma ya Zuchu hani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema maskini wa Mungu Zuchu. Akaja akasema kwamba bro, tafuta pa kucomment ni huu. Jamani, sina maana gani? Akasema kwamba halafu akiibiwa kofia analalamika. Akaja akasema kwamba Romy Jons, sio kila kitu kuiga, eti mnatafuta trending na kuonekana duniani kuwa mna pesa. Huo ni upumbavu na wala haiwazidishi chochote zaidi ya laana tu. Kwanza mashabiki zake wanaompa hizo pesa ndio hao waliopata maafa huko Hanang. Kama mungekuwa na pesa kweli, mngeenda kuonesha umwamba wenu huko. Okay.